Habari watazamaji wa Mulap Farm, karibuni, tuko shambani tena, tunasafirisha wanyama wetu. Mteja amekuja kununua wanyama wenye mimba, wanyama wetu wenye mimba hao. Ya, kwa nimeamua kuchukua video ili tuwaoneshe jinsi tunavyosafirisha wanyama behind the scene. Hizi ni behind the scene ambacho kinatokeaga shambani kwa tunasafirisha wanyama, na ni njia ambayo tumeitengeneza kutoka kwenye banda moja hadi banda lingine. Unapita hapo, wanapita, wanakuwa wanapanda pale juu, wanaingia kwenye gari tayari kwenda kwa wateja. Na hii ni alama mteja akaamua kuweka jina lake kuweza kujua hawa ni wanyama wake. Kwa wengine hawa kama unavyoona wanatoka kwa mteja ameweza kununua wanyama wetu kwenda kuanza kufuga, ufugaji bora, ufugaji wenye tija.
Angalia vitoto bwana, nyie vipi?
Kama unaona ndo wanapandishwa kwenye gari. Kilicho bora kabisa. Kwa hiyo ni behind the scene, kama kuonesha practical kabisa kwa vitendo kinachoendelea shambani kwetu. Wengine hawa wanatoka. Na hizo alama mteja kuweka alama ya wanyama wake. Kama unavyoona kazi inaendelea. Hao ni wanyama wetu, anaenda kwenye shamba lingine. Mteja kaja na mtoto wake. Kwa hiyo kulima, ufugaji wa nguruwe unalipa na kufanya kwa vitendo na kwa vizuri. Naona nyama zilivyo kwa makubwa. Kama hawa nikuoneshe, hawa wana mimba. Hawa wana mimba. Naona hawa wana mimba, mteja kanunua. Wanaenda shambani kwake kuanza kufuga. Kilicho bora ni hybrid. Angalia msiumize wanyama jamani.
Taratibu.
Baraka, usiumize wanyama eh? Taratibu tu, haina haraka. Taratibu.
Mmoja mbele, mmoja nyuma. Miguu
Kama unavyoona
watoto wako wangapi?
Kwa vijike vidogo hivyo kwa ajili ya kwenda kuendeleza uzazi, na hao wana mimba
Na mama wakubwa wawili watatu.
kwenda kupata uzao mzuri shambani kwake. Kwenda kupata kama unavyoona.
Jumla 11. Ndio hizo tisa ni watoto.
Kama unavyoona. Mweke hapo hapo, mweke hapo hapo, hapo hapo. Acha fika.
Mwachie mikono.
Fred, mwachie basi. Mwachie miguu, taratibu yani msimtupe. Sawa, taratibu.
Wale wa beba
Ya, hobi tuelekeza namna ya kuwapandisha. Kwa mteja mpata kitu bora kabisa. Kwa tukisema tunafanya mradi na tunauza mbegu, tunamaanisha tunauza mbegu, na mbegu kama hizo unavyoziona, mbegu bora kabisa, mbegu kubwa kabisa. Large White and Landrace ni hybrid. Kachukua 11, mteja wetu amechukua 11. Kama unavyoona wanyama wako katika hali nzuri, afya nzuri. Wako katika afya nzuri kabisa. Kwa hiyo tumewaonyesha kinachoendelea shambani. Ndugu watazamaji, wafugaji na wanatamani kufuga, karibuni Mulap Farm. Tunauza wanyama, tunapeleka mikoani, tunasafirisha mikoani. Karibuni. Ya, nakumbuka ufugaji ni science. Kupata kitu kizuri lazima utengenezee mazingira mazuri ya kukifuga, ya kukiweka, ili uweze kupata kitu bora. Ona kama ni mimba. Huyu amechukua 1,500,000, ni mimba mmoja. Hawa wadogo kachukua kwa 500,000 kwa kila mmoja.
Yes. Kwa karibuni sana, mbegu bado zipo za kutosha tu. Taratibu tuweke miguu itakuja chini, miguu kwanza,
Achia mbele.
weka miguu chini Fred, miguu chini kwanza, usimbebe tu.
Unaweka miguu ya mbele na unaachia ya nyuma.
Kwa bado vijana tunazidi kuwaelekeza namna gani ya kuhudumia na kubeba wanyama. Hiyo hii ni aina ya Duroc. Hii ni hybrid ya Duroc na Landrace. Hiyo unaona, huyo ni mdogo na miezi miwili, mdogo kabisa, kako hapo katikati kamejificha. Unaona hiyo Duroc miezi miwili na Landrace ni hybrid kabisa.
Naona na miezi 2.
Kama unavyoona,
Okay. Kagoma pia unaweza kutafuta huko.
unavyoona hivi vinajificha chini, iko chini huko.
Asogeze mbele kidogo ufunge mlango.
Weka sehemu nzuri gari. Kwa tayari chukua mbegu bora 11 kwa anaenda kufanya ufugaji wake wa kisasa. Kwa upande unaweza kuwaona. Kwa wanapatikana shambani. Karibuni sana ambao mko Mlandizi, mko Kibaha, mko Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, mikoa ya karibu, karibuni, mikoa ya mbali. Huyu ni Duroc na Landrace. Unaweza kumuona vizuri, amejifinya na miezi miwili tu, lakini ukuaji wake ni mkubwa sana, ni mzuri sana. Hao wawili, huyu na huyu. Ya, kwa wanaenda kuanza maisha mapya ni shamba la mfugaji. Na huyu mfugaji ameshafanya biashara naye tena, amependa bidhaa zetu na amerudi tena kuchukua wengine. Ya, so ndio ufugaji wa nguruwe. Karibuni sana kufanya biashara, tupate elimu, tujifunze pamoja. Yes. So kama hujawahi kusubscribe katika channel yetu, please subscribe katika Mulap Farm ya YouTube. Please like the video, please share the video. Tuzidi kuinspire wengi, tuwafundishe wengi, tuweze kuwaelimisha wengi, tuwape elimu ya ufugaji wa nguruwe. Kwa karibuni sana. Na kama unavyoona tupo katika kipindi cha mvua. Sasa hivi ni kipindi cha mvua. Tunashukuru Mungu mvua zimeanza kunyesha sasa hivi. Ya, kwa shamba linazidi kukua. Na safari hapo ipo inaanza. Na tunamtakia safari njema mfugaji wetu mpya, afuge kwa mafanikio, na tuendelee kumfuatilia na kumfundisha namna gani ya kuwalea, kuwatunza wenye mimba na watoto watakaozaliwa na hawa ambao majike amechukua. Amechukua majike wote, wakija kukua katika umri mkubwa atawapandisha pia, and then atapata kitu kizuri. Unaona anakuwa mkubwa huyu Duroc na miezi miwili. Ni hybrid ya Duroc na Landrace. Umeona? Na miezi miwili, lakini mkubwa sana tofauti na hawa, unaona? Kwa hiyo tunawatumia hawa kwa ajili ya kufanya parent stock. Kwa hiyo amechukua hii ni parent stock ya uzazi shambani kwake, wazazi shambani kwake, tunaenda kuanza nao biashara. Na unaona wanasafishwa katika sehemu salama, haina shida kabisa. So kama una swali tupe comment, kama una maoni tupe mawasiliano yako, tupe mawazo yako, tupe idea zako na tupongeze pia. Tunapokea pongezi kwa maana ni kazi kweli, kufanya biashara ya kufuga sio kazi rahisi. Na hapo wanajiadjust kama unavyoona kwenye hilo gari tayari kwa safari. Ya, kwa hawana shida kabisa. Hapo wanasafiri vizuri, wanafika salama kabisa. So imani tuendelee kupambana, tufanye kazi, biashara zinalipa, ufugaji unalipa, tufanye kwa viwango, kwa vile ambavyo inahitajika kufanya. Asanteni sana na muwe na wakati mzuri, mapambano yaendelee.
Bila kusahau, kama ni mpya katika channel yetu, subscribe, please subscribe ili content yetu, ili taarifa zetu, elimu yetu tunaitoa ifike kwa watu wengi, wengi wajifunze, wengi waweze kujua tunavyofuga na namna ya kufuga, wajumuike na sisi. Tukiwa wengi katika tasnia ya ufugaji, tunaweza tukafika sehemu nzuri ya kuwa na wanyama wengi na soko likawa nzuri la kufuga na watu wengi wakapata mbegu nzuri Tanzania. Maana hizi mbegu bado hazijafika mahali au sehemu nyingi Tanzania. Kwa bado tunahitaji na tunaendelea kuwaita wafugaji wengi wanataka kuanza, waanze na sisi. Waanze na sisi, au kama unafahamu mtu yoyote ambaye anafuga hybrid au pure breed, unaweza kwenda kununua mbegu kwake ili tu hizi mbegu tu ziweze kufika mahali au sehemu nyingi Tanzania, mikoa mingi Tanzania. Natafutwa na watu wako Mbeya, wengine wako Mwanza, wengine wako Iringa, wengi wanamtafuta, wengine wako Songea, Mara, wanatafuta hizi mbegu. Sasa tukiwa wengi katika mikoa tofauti tofauti inasaidia kuweza kuzisafirisha na upatikanaji wake uwe rahisi wa mbegu hizi za hybrid na pure breed za nguruwe. So tunawaga wanyama wetu wanaondoka shambani, tunashukuru tumeishi nao vizuri, wamekuwa vizuri na wanaenda kuwa baraka, wanaenda kuwa baraka kwa mfugaji wetu mwingine, na tutaendelea kumpa elimu. Ni moja ya faida tunayopata, tunawapa elimu, tunazidi kuwapa, tunawashika mkono ambao wamenunua. Yes, safari hiyo iwe rahisi na huyu ni mfugaji wetu amenunua, tunaenda kuwahudumia sasa. Yes. Unaonaje ufugaji wetu? Wanyama wako vizuri kabisa kabisa, umeridhika nao? Yeah. So jamani, tupambane, tufanye kazi. Asanteni sana.